Mungu ya kwamba tunaendelea kujifunza kwa nguvu sana na maandiko yanazidi kufunuliwa kwetu kwa uwazi sana, na kwa namna hiyo tunazidi kufahamu mpango wa Mungu kwa mwanadamu kwa uhalisia kabisa. Bwana asifiwe. Kwa mpango wa Mungu kwa mwanadamu unazidi kufunuliwa kila mara tunaposoma maandiko. Lengo la maandiko ni Yesu Kristo. Tunaelewa hiyo? Lengo la maandiko sio ugali, sio biashara, sio uchumba, urafiki hadi ndoa, sio harusi, sio hatari sana, sio nyingine nini tena, sio siasa. Ina kitu cha kipekee. Maandiko matakatifu ni matakatifu kweli. Matakatifu maana yake yametengwa kwa kusudi maalum. Ni matakatifu ya kwamba hayafanyi kila kitu, yana kazi yake maalum. Hayashindani na vitabu vya kidunia, hayashindani na vitabu vya ujasiriamali, hayahusiki kabisa kwenye mashindano haya. Kwa Biblia sio additional book ya biashara, sio additional book ya politics, ya siasa, sio additional books. Ni specific books kwa ajili ya kuzungumzia ukombozi wa mwanadamu ulio katika Kristo Yesu. Ni kuzungumzia habari za wokovu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinatakiwa kuwa handled kwa heshima ya hali ya juu. Hata kama tungekuwa na kiu ya kupata chochote kwenye maandiko, kiu yetu ya kwanza ni kutaka kumuona Yesu. Kiu yetu ya kwanza ni kutaka kuona mpango wa Mungu juu ya mwanadamu. Mpango huo ambao sio wa kitambo, ni mpango wa milele. Mpango ambao hauishi baada ya mtu kufa, mpango ambao ni endelevu, very sustainable. Kama kuna kitu ambacho ni sustainable, endelevu, basi mpango wa wokovu kwa mwanadamu ndio sustainable. Ni kitu ambacho hakiishi, hakina majira, ni eternal. Ukikipokea umepokea kitu cha milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni baraka ya milele, ni upendo wa milele, ni uzima wa milele, ni msamaha wa dhambi wa milele, ni kazi ya Mungu isiyo na makosa. Kwenye msiba wanasemaga kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa kweli hiyo inatakiwa itumike kwenye kanisa kama hivyo, kwa kazi ya Mungu haina makosa ni wokovu wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Maana siku hizi hata kazi za shetani zinaonekana kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawamjui Mungu, basi chochote kinachoonekana kinafanyika, hasa ambacho kinaonekana hakieleweki, kinakuwa cha Mungu. Tunaelewana eh? Chochote ambacho kinaonekana binadamu hawezi kukielezea, ili atulize munkari yake ya kutafuta reason au sababu, namsingizia Mungu, asema Mungu, haya ni mapenzi yako, wewe ndio umetaka. Jana niliangalia wimbo mmoja, niliangalia kwenye status ya mtu mmoja, akawa ameweka wimbo. Wimbo umeimbwa na mwanamuziki, sasa sijui wa injili au nini, lakini mwanamuziki, sababu ilikuwa na beats. Akasema mabaya yanapotokea katika nchi yetu, ujue Mungu anahubiri kitu. Nikamuuliza inbox, kwa hiyo sasa hivi wakati wa corona Mungu anahubiri nini? Nashukuru alinijibu jibu zuri la kuninyamazisha, sio kwa sababu ni jibu zuri la kuninyamazisha, kwa lengo la, akaniambia ngoja nikagoogle. Hii ni kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa anajisympathize, alikuwa anajitia moyo ajifariji, lakini hajui anachopost. Kwa wakati mwingine tunapenda melody ya wimbo. Angalia melody sikuchukue, alafu ukasahau ya kwamba unasikiliza maneno pia. Bwana asifiwe. Kwa ukiona mazishi, ukiona machafuko, Mungu anafundisha. No, no, no. Ukiona mtu anamfunua Kristo, ndio Mungu anafundisha. Full stop. Mungu hana mafundisho nje ya Kristo. Mungu hafundishi kwenye misiba. Mungu hafundishi kwenye mtu kufa. There is no the school. Mungu hana shule anayotoa pale. Huko ni kunaitwa kuchanganyikiwa. Niambie basi anahubiri nini? Ndo inapelekea watu sasa hivi mtu akipata ugonjwa anajua Mungu anamhubiria. Oh baba, hapo utakuwa unasema nini? Hasemi chochote. Ya kwamba written word haitoshi Mungu kusema. Vitabu 66 havina usemi, Mpaka ugonjwa uingie kwenye mwili wako ndio uulize unasemaje. Hivi baba yako anaongeaje kwa viboko? Yaani baba yako ukitaka kusikia baba yako, kwa sababu hatuijui sauti ya Mungu, tukiona mabaya anasema now baba is talking. Kwa David akiona na kitabu anauza baba na fimbo, anasema baba anataka kusema nini? Kwamba mimi siwezi kuongea naye mpaka nishike fimbo. Rudi kwamba mimi ni mwema kuliko Mungu wangu, au sio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anyway, tuache wafu wazike wafu wao. Sasa tunaendelea. Najua hiyo ni parable, sawa eh? Hiyo ni parable. Kwa hiyo mpaka ukae shule ya kutafsiri. Jumapili iliyopita tuliangalia kidogo kwa nini Biblia imetumia lugha zisizo direct. Na tukamwangalia Yesu akitumia lugha ambazo sio direct, sio moja kwa moja. Na kuna watu walikuwa wanauliza na tumekuwa tukijibu hilo swali. Actually Messi aliwahi kuuliza pia kwa nini tu isiandikwe plain? Lakini tuliona kwenye Mathayo 12 na 13, yaani Mathayo mlango wa 12 na Mathayo mlango wa 13 na Marko 4, tuliangalia mambo kadhaa. Kati ya mambo tuliyoyaona ni kwamba Yesu alikuwa anaongea plain, na wakati wanataka kumuua au pale wanapokuwa na kutokuamini alikuwa na switch language. Bwana asifiwe. Alikuwa anabadilisha lugha. Lengo la kubadilisha lugha ni kwamba asiache kuendelea kusema. Mwalimu mzuri akiona wanafunzi waelewi, in this context haamini, wanafanya nini? Haachi kuwahubiria. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hawezi kuacha kukuhubiria hata ukimkataa. Lakini this time anatumia lugha. Actually unaona kama mifano parable ameifanya iwe ngumu, lakini kiukweli ameifanya iwe rahisi. Nimeenda kwa lugha. Unaona kama mifano ameifanya kuwa ngumu, lakini kiukweli ameifanya kuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ameacha kuyanena mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, akayaleta kwa lugha za kibinadamu. Kwa hiyo baada ya kusema nitakufa na kufufuka, anasema ufalme wa Mungu umefanana na mbegu ambayo mtu alichukua, sijui mkuyu, sijui mbegu gani, akapanda, alafu ilipoota ndege wakaja wakakaa. Alikuwa anazungumza habari za kufa na kufufuka kwake, ambapo baada ya kufa kwake wengi watakuja katika imani. Kusema namna hiyo, watu wenyewe hawaamini kwamba Yesu atakufa. Ndio maana mbali na kukaa na wanafunzi wake miaka mingi, miaka mitatu na nusu actually, miaka mitatu na nusu, kwenye Luka 24 anawaambia maneno haya ndiyo niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Actually bado wanataka kuhakikisha, naomba nihakikishe mikono yako. Actually wanafunzi wake waliokuwa wanaenda Emau, still they didn't get it. Ndio maana hawakuamini ujumbe wa manabii ambao Yesu ndiye alikuwa amejikita kuelezea. So unajua nyaraka nani, vitabu vya Injili ni maelezo ya Agano la Kale pia, eh? Yeah. Yakiwa yamethibitishwa katika uhalisia, maana yake Yesu yuko mtaani, si ndio maana yake? Yeah. Waliyemtabiri sasa yuko mtaani. Ndio unaona kwenye nini? Kwenye vitabu vya Injili. Ndio maana inaitwa nini? Eye witness account. Maana yake ushuhuda wa nini? Wa macho. Kile ambacho manabii waliyasema wao wakayaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa akawa anatumia hizo parable. Kwa nyie mnaelewa agriculture, kwa hiyo inabidi wapeleke kwenye kilimo. Kwa Mungu hafichi mafunuo. Mungu anayafunua mambo. Sababu lengo lake sio watu wawe confused. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ili mtu uwasiliane naye, hauamui lugha wewe kulingana na uwezo wako. Anaamua, hali yake inaamua uongee naye vipi. Nikiwa Arusha, nilikuwa nafundisha ile tulikuwa tunafundisha semina Arusha, nikawapa mfano mmoja, sema David nikitaka kuwasiliana naye siongei lugha anayojua mimi, naongea lugha anayoweza yeye, ili kama atangamua anachomaanisha. Kwa baada ya kusema na nenda kachukue maji, yeye anajua maji, si ajui kama maji ni maji. Yeye maji anaita nenea. Sijui alijifunzia wapi, lakini anaita nenea. Kwa ukimwambia nenda kachukue maji, Unamconfuse. Anakushangaa tu pale na muda unaenda. Kwa hiyo inabidi umwambie David, kalete nenea. Utaona anaenda jikoni anachukua maji fresh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kinachoamua lugha ya mawasiliano ni hali ya watu. Nikawaambia nature ya watu ambao wameandikiwa kitabu cha Mwanzo ni Wayahudi waliokuwa jangwani. Sema waliokuwa jangwani. Kwa Musa, choices ya maneno, uchaguzi wa maneno ya kutumia ilitegemea na hali ya mioyo yao. Kumbuka, kuna vitu Musa alikuwa anavijua lakini hakuweza kusema kama anavyojua. Kwenye Zaburi nafikiri 100 na ngapi ile? 103 anasema Musa, Israeli waliyaona matendo. Niambieni ngapi basi, maana mnayajua. Mstari wa ngapi? Na maiki muwe naye jamani, maana Zaburi ya 100 fungueni, maana mimi sifungui. Nataka mfungue ninyi na msoma.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7,
Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
ehe. Umeona? Okay. Unajua maana yake hiyo? Ngoja nikwambie. Naomba niulize swali. Je, ni alimjulisha Musa matendo ya njia zake alafu akawabania wana wa Israeli akawaonyesha matendo yake? Hapana. Hii ina maana alipomjulisha Musa njia yake, Musa alitumia matendo kupeleka kwa hawa watu. Alitumia matukio. Ndio maana tulisoma Kutoka 25 juu ya hema ya kukutania, si ndio? Aliambiwa atengeneze kama kitu alichokiona. Ina maana kilichokuwa kinatengenezwa kinazungumza kile ambacho Musa amekiona. Kwa kuna mambo Musa ameonyeshwa, lakini watu hawa hawawezi kupokea. Unafanyeje? Tujenge hema ya kukutania. Kwa ile hema ya kukutania ni lugha ya mwilini ya kuelezea jambo la rohoni. Mnaelewa mpaka hapo? Hema ya kukutania ni lugha, ni matendo, ni matukio ya nje ya kuelezea mambo ya rohoni. Ndio maana hapo kwenye Kutoka 25 mstari wa 8 anasema kwa mfano wa vitu ulivyo nitengeneze. Oh yeah. Twende sasa. Nitengeneze, nijengeni. Kutoka 25:8. 25 Kutoka iko mbele ya Kumbukumbu la Torati. Kutoka 25:8. Kabla ngoja kwanza. Aha. Utasoma na mstari wa 9, sababu 9 ndio imeelezea kwa nini mifano. Anasema nao na wanifanyie patakatifu, si ndio? Ili nipate kukaa kati yao, si ndio? Huo ndio ujumbe. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano. Sema mfano. Okay. Je, Yesu alitumia mifano? Ndiyo. Musa alitumia mifano? Ndiyo. Mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mfano, sema mfano. Sema mfano. Oh. Angalia kwenye mstari wa 40, bado anatoa maelezo ya ujenzi wa hema ya kukutania. Anasema nawe angalia ya kwamba uvifanye kwa mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Umeona? Kwa Musa alikuja na presentation ya kitu alichokiona mlimani, akataka kuonyesha kwa namna ambao wao wataelewa. 25:40, hiyo hiyo 25 nilikuwa nasoma mstari wa 40. Tumeelewana mpaka hapo? Are we together? Yeah. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kuona. Kwa lengo la mifano sio kuficha, ni kumsaidia asiyeelewa. Walimu, mfano ni kumpoteza mwanafunzi? Eh? Is parable means to hide something? Hapana. Lengo la parable, lengo la mifano sio kuficha jambo, ni kufunua jambo au Kutumia lugha ya kwao kufikisha jambo. Wanawasilisha vitu plain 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 plain, watu hawaelewi. Sema nakuonyesha baadhi ya vitu. Tusome Yohana, tuone Yesu alipofanya kwa Nikodemo. Nikodemo alichanganyikiwa. Yohana 3 mstari wa 10 na 12. 3:10 12. 3:10. Yesu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Anasema, amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Kwa hiyo 12, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki. Okay. Nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki. Mtasadiki vipi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Umeona eh? Kusema mambo ya duniani maana yake physical objects, vitu vinavyoshikika, sawa? Sawa? Ha. Mambo ya mbinguni maana yake nini? Mambo ya kiroho, spiritual. Kwa sema nikiwaambia spiritually kama ilivyo, nikiwaambia kile nilichomaanisha moja kwa moja usingeelewa. Kwa hiyo kisa cha kusema mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa kwa maji, asipozaliwa, ameanza asipozaliwa mara ya pili, alikuwa anatumia lugha ya nini? Mambo ya dunia, si ndio? Mambo ya dunia. Kwa hiyo akazungumza kwa kutumia mfano wa uzazi. Kwa kuzaliwa mara ya pili haina maana Mkristo anaingia kwenye tumbo anatoka. Kama ambapo Nikodemo aliuliza, inakuwaje mtu akiwa mzee? Maana yake anasema even mimi nikiwa mzee naweza kuingia kwa mama yangu nikatoka, nikazaliwa mara ya pili. Akamwambia hujaelewa. Akamwambia nimekuambia lakini uelewi. Unajua hapo ni injili ilihubiriwa kwa Nikodemo na Nikodemo aliamini, eh? Si ndio? Ya, unajua Nikodemo alienda kwenye kaburi la Yesu nani, si ndio? Eh? Yeah. Kwa sababu alimwamini na aliwahi kumtetea kwenye Yohana 7. Aliwahi kumtetea kwenye baraza, alimtetea. Kwa nini? Mshikaji wake yule. Alimwamini. Asiye kumwendea usiku akapewa shule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Anajizungumzia yeye mwenyewe. Sawa eh? Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani. Ngoja niulize. Nyoka jangwani, hivyo ni vitu gani? Physical, mambo ya nini? Ya duniani, si ndio? Alimwambia nini hayo? Mambo ya duniani, mti. Lakini hataka kutumia hayo mambo ya duniani ya kwamba Musa alikuwa anazungumza mambo ya rohoni. Ndio maana akasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo. Kwa hiyo anatafsiri sasa ya kwamba kama nitakiwa niseme kirohoni, nitakiwa niseme hivi, mwana wa Adamu atakufa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ni nini? Mambo ya rohoni, si ndio? Si ndio? Lakini someone to die to get life, kwa wengine ilikuwa wasemaje? Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa sema nimewaambia ili kila mtu aaminie awe na UZIMA WA MILELE. Musa aliwaambia wamwamini yule nyoka, aliwaambia watazame. Kwa tazama ni lugha ya Musa ya kusema amini. Sawa eh? Kwa Life Next alitumia opportunity ya nyoka wanaouma wenye sumu kali kufundishia habari za imani kwa watu wa level fulani ya uelewa, wenye mioyo ya aina fulani. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi mambo haya yamefunuliwa kwetu. Tunatumia maneno ya rohoni kuelezea mambo ya rohoni. Maneno ya rohoni sio kunena kwa lugha. No, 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 no. Ni kuyasema plainly mambo ambayo kina Musa waliyasema kwa kificho, waliyasema kwa mifano, waliyasema kwa vivuli. Tumeelewa eh? Tumeelewa eh? Actually kazi kubwa iliyofanyika kwenye nyaraka. Ndio maana ukisoma nyaraka ni kama inatofautiana na Agano la Kale. No. Nyaraka na Agano la Kale ni kitu kimoja. Lakini kwenye Agano la Kale zimetumika lugha fulani kwa ajili ya watu ambao sio wa rohoni. Watu wagumu, wenye mioyo migumu, watu wasioamini. Kwa Musa Hawezi kuambia jamani, mtu akija akiwahudumia kwa Injili, msiache kumpa huyo mtu vitu, mahitaji yake ya kimwili, chakula, nini na nini. Musa haweki lugha hiyo plainly. Paulo anakuja kusema Musa hakuweka plain. Musa alisema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Alafu akatafsiri kwenye Wakorinto, akatafsiri na kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 5:18. Ya kwamba Musa alikuwa hazungumzi habari za wanyama. Musa hawi kichaa kuangalia wanyama wanatakiwa kula, wakifa then what? Kwamba ukimfunga kwenye nani, oh jamani, unajua Musa bwana alikuwa ni vegetarian. Ndio maana alikuwa anajali wanyama, akaandika usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Paulo anasema Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Anasema hapana. Kama Mungu alizungumzia mambo ya imani, itakuwa ni watu. Kwa hiyo akasema alikuwa anamaanisha ministers of the gospel, wahubiri wahudumu wa injili. Umeona ilivyokaa eh? Umeona ilivyokaa eh? Yeah. Kwa hiyo unaona Musa akisema usile nguruwe, watu wanafikiri anamaanisha usile nguruwe. Huo mfano tu usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka ukufundisha kwamba usile nguruwe haimaanishi usile nguruwe. Umeona eh? Bwana asifiwe. Musa ana communicate kwa lugha ya picha, wewe una copy na kuapply. Sikiliza, Agano la Kale sio application. Application yake iko kwenye nyaraka. Unajua ku apply, kulitumia neno. Ukikopi Agano la Kale, unaweza kujua unatumia kitu ambacho hakiko sawa. Kwa kinatakiwa kitafsiriwe na kuletwa kwenye lugha ya watu wa rohoni. Kwa sababu ilikuwa inazungumzia mambo ya rohoni. Shida wale watu walikuwa ni watu wa mwilini, sema watu wa mwilini. Watu wasio na roho wa Mungu. Hello. Wajua mambo ya rohoni kwa watu wasio na roho ni upuzi. Kwa kati ya njia za kuwasaidia ni kunaro, ni kushusha lugha. Sema kushusha lugha. Yeah. Kwa unaenda to their level na kuanza kupresent. Na ndio maana watu wengine huwa wanaelewa ukianza kutumia mifano ya Agano la Kale, alafu unayatafsiri. Bwana asifiwe. Nakumbuka mfano wa kondoo eh? Yeah. Unaisema kule mtu anaona zile mapicha picha. Unajua mtu asiye na roho ni mtu anayeendeshwa na senses. Kwa huwezi tu kunena vitu heavy kwake. Inabidi uende kwenye senses. Senses maana yake nini? Kiswahili cha senses basi. Nyie walimu hapa mbona mnaniangusha? Senses maana yake wanaenenda kwa kuona vitu vinavyoshikika, vinavyosikika, vinavyoonekana. Kushikika na kusikika vinafanana eh? Hapana. Vina five senses. Zinapopita kwenye milango ya fahamu. Yaani, akiona ndo nasema verified. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye karama siku moja nikamwambia mtu ambaye anaweza kaamini kwenye kunena kwa lugha huyo mtu kuna level yupo. Ila kuna mtu hawezi kuamini kwenye kunena kwa lugha, anaamini kwenye kilema kutembea. Na anajua sasa Mungu yupo. Kwa nini? Anataka vitu vinavyoeleweka, vinavyoshikika kwa macho. Kwa hiyo tukiomba hapa tukanena wote kwa lugha, tukajaa roho. Kama hakuna mtu ameanguka chini, anasema hakuna roho pale. Kwa sababu kile kitu cha kiroho anataka na physical. Anyway, tawaangusha. Lakini akija inabidi aanguke yeye, au sio? Anyway, Bwana asifiwe. Yeah, sio vibaya kuanguka jamani, nategemea unaangukia wapi. Naanguka kwa sababu gani? Zamani bwana, wakati naanza kujifunza habari za nguvu za Mungu nikiwa form 4, nienda kwenye maombi. Sasa kwenye maombi mimi nilikuwa msela kinoma, kwa hiyo nilikuwa nakaa nyuma. Hata kwenye chumba cha jamani, hata kwenye chumba cha kipindi cha dini nilikuwa napenda kukaa nyuma na washikaji zangu, ili my hustler, my hip hop man nini. Sasa sijui ilikuwaje yani. Hivi unakuwaje backbench alafu unapandisha darasani? Alafu nilikuwa backbench kwenye kipindi cha dini tu. Kila darasani nakaa mbele. Nilikuwa namkwepa Mungu bala. Sasa Siku moja bwana rafiki yetu mmoja alinisaidia sana angalau kufahamu Injili kwa sehemu. Alikuwa anasimama mbele akaanza kuhubiri. Akasema, nyanyua mikono juu tumwabudu Mungu. Tukapiga na miguu pia mjomba Lembris. Anyway, inachekesha lakini inahuzunisha. Sasa siku hiyo Lembris alifanya kitu kikubwa sana. Aliamua kuwa karibu na mimi. Unajua the love is powerful thing. Alikuwa pamoja na mimi na nilipata story kwamba alienda wakati anachagua viongozi, akaenda kwa kaka mkuu. Yeye alikuwa kiongozi. Akasema naomba, kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake, ukipanga safu ya uongozi nipange na shemeji safu moja, wote tu viongozi wa taaluma. Kwa yeye akawa mkubwa, ni mine kwa sababu nilikuwa namkimbiza. Anyway, yeye akawa ndo kiongozi wangu wa taaluma, alafu nini kama msaidizi wake. Sasa ilikuwa inanitesa sana kwa sababu tukiingia tunataka kuanza kudiscuss some things, anasema let's pray, anashika mikono, tunaanza kuomba. Hii undisturb kweli, sijui nilikuwa na pepo, lakini alikuwa anadisturb kweli kweli. Tukitaka kufanya kitu chochote anataka kushika mikono, tuombe, Mungu ni mwema, tuombe, ripoti yetu itakuwa nzuri. Ambrose vipi? Saa ngapi hajaanza kuiva kwenye maombi? Tukaenda kwenye maombi siku hiyo. Kwa hiyo mimi nikae nyuma mzee. Cheki movie. Watu wanavonena kwa lugha yani, unajua watu wananena. Wananena. Wananena balaa. Wananena kabisa yani unajua. Si kama unaelewa nachomaanisha. Hiyo unaelewa. Sasa kwenye kunena kwao, dada mmoja mrefu, na tulikuwa na meza za chuma ambazo na sehemu zimenyanyuka mbele kama hapa, lakini yenyewe imenyanyuka na hivyo very sharp. Yule dada alikuwa amesimama pale mbele na vitu vilikuwa vimeondolewa, meza ilikuwepo na nilikuwa nyuma hiyo meza nimekaa na cheki mchezo. Dada akaanguka straight, maana yake ameanguka bila kupinda kama gogo. Akaanguka straight, akaangukia kichwa chake kikapiga hapa katikati, kikagonga kwenye hiki nani, ikapiga pa, akalala chini na meza ikasogea. Nilikuwa nasubiri damu. Nimeenda kucheka. Unajua watu wanaomba pamoja naye, lakini mimi kwa kweli nilikuwa sijaenda kuomba. Nilikuwa naenda kucheka pamevimba au pametoka damu. Nilienda na tafakari njiani kote. Sijawahi kumwambia mtu, lakini nimewaambia ninyi. Sasa it is, yeah, the power of God is real. Hapo ndipo ukaona this is very real. Huyu dada kesho asubuhi na wewe sasa unajua kuna nani, kuna maumivu yanachelewaga, sawa eh? Akili inakuja ya biology kidogo. Kuna sehemu wanachelewa kuvimba, maumivu yanakaa. Pokwenda kale parade. Mguu pande, mguu sawa, namtafuta sister Tomaso. Kuhakikisha is it something is happening. Anyway, tuachane naye. Lakini hapo akili yangu ikasema the power of God is very real hata kama sioni. Kwa actually tendo la nje lilianza kunifundisha mambo ya rohoni. Tendo la nje. Kwa nilikuwa mjinga, sawa? Mnashangaa kwamba na mimi nilikuwa mjinga. Kwa hiyo Yohana, Yesu anamwambia nimekuambia mambo ya rohoni lakini huyaelewi. Akaanza kumpeleka kule. Unajua huku juu kuna maneno ameyasema very important. Mstari wa 8 anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa lugha rahisi anasema hivi, huwezi kutafuta mambo ya rohoni kwa vitu vinavyoshikika, ni kama upepo. Sawa eh? Kwa anasema ningekuelezea upepo huwezi kuelewa, inabidi nitumie physical objects. Ndio anasema upepo unavuma lakini hamna mtu lakini upepo upo ndio. Kwa nini? Kwa sababu unaona inapeperusha nini? Vitu. Unaona inavuma, unajua there is a move. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kutoenenda kwa macho. Una uhakika ya kwamba kuna kitu kinatokea hata kama macho hayaoni. Kwa macho yanaweza ikawa na limit watu wakawa watu wa mwilini. Tumeelewana eh? Angalia. Kwa Yesu akaanza kumrudisha kwa Musa. Kwa hiyo Yesu anakubaliana na Musa kwenye kutumia nini? Mifano. Sawa eh? Tumeelewa vizuri sasa? Okay. Angalia kwenye Yohana 2.
Narudi nyuma Yohana 3, rudi Yohana 2. Mstari wa 19, baada ya Yesu kusema livunjeni hekalu alafu nitalijenga kwa siku tatu. Kuna sehemu yote Yesu amevunja hekalu? Okay. Kuna sehemu yote Yesu amejenga hekalu kwa siku tatu? Mbona hamtaki kujibu? Jibu ni ndio au hapana? Jibu ni ndio na hapana. Inategemea unaongea kwenye ngazi gani. Yesu kwa hekalu ya physical building hakuwahi kulijenga. Lakini kwa hekalu ambalo ndilo mwili wake, ambao ni ufufuo wake, si ndio? Amelijenga, si ndio? Kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Alizokaa wapi? Kaburini usiku na mchana. Sawa? Kwa hiyo angewaambia hivyo ingekuwa na yenyewe kitu kizito kwao, kwa kanaro down. Kwa kusema usifanye nyumba ya mama yangu, baba yangu pango la wanyang'anyi, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, unaweza ukafikiri ni hekalu alikuwa anazungumza. Lakini azungumza kitu kinachotokea baada ya ufufuo ambao ni waamini, si ndio? Kanisa lake, sawa? Kwa kanisa lake ni nyumba ya sala. Kwa actually sala ni primary kwetu, ni kitu cha muhimu sana kwetu, ni life yetu, si ndio? Sisi ni nyumba ya sala, si ndio maana yake? Sio single garden sisi. Uje hapa kwa nyumba ya sala, wewe ni nyumba ya sala, ndio maana unasali ukiwa hapa, si ndio? Ndio maana unaomba ukiwa hapa. Sasa angalia anavyosema mstari wa 9. 19 da. Kwa nini nimesema 9? Naona 9 anasema naye mkuu wa meza. Sasa tuanze kunywa hapa sasa divai. 19 anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema hekalu hili limejengwa. Kwa hiyo hawakuelewa, sawa? Kwa hata parables iliwaparabolisha tena. They were paralyzed by parables. Wakapotea tena. Anasema la Wayahudi wakasema hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46 nao walisimamisha katika siku tatu. Lakini yeye, unaona sasa, alinena habari za hekalu la mwili wake. Okay. Hii walielewa wakati ule au walielewa baadaye? Kwa Yohana ameandika baadaye, sio kwa sababu alielewa wakati aliposema. Baada ya kufufuka ndo ameelewa. Tunajuaje? Mstari unaofuata. Mstari wa 22. Yesu alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka. Kwa actually ufufuo ndo key ya kufunua maandiko na mambo yote ambayo aliyosema. Kwa mifano yote ya Yesu, ukielewa ya kwamba ufufuo wake ndo key point, yanaanza kueleweka. Ndio ufunguo. Bwana asifiwe. Kwa ufufuo wa Yesu ni ufunguo pia wa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Tutaelewa taratibu, si ndio? Kwa alielewa hivyo, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Kwa hiyo baadaye sasa wakagundua lile andiko lilikuwa na maana gani. Tumeelewana? Tumeelewana? Okay. Kwa imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Kusikia kunaishia kusikia tu. Kuna kuelewa, si ndio? Kwa imani mtu hawezi kuamini bila kuelewa. Si ndio? Baada ya kuelewa ndo akaamini ya kwamba kile kilikuwa kinamaanisha hiki. That's why we preach. Ndio maana hatuwaombei watu waokoke. Narudia tena. Hatuombi ya kwamba watu waokoke kwa sababu tumeomba. Tunaomba ili tukahubiri. Sababu maombi hayamuokokeshi mtu. Maneno tunachokisema ndio kinaleta wokovu. Kuomba kwa ajili ya ndugu zangu, nasimama kwa niaba ya ndugu zangu. Baba, ninaomba kwa ajili ya baba yangu. Baba, oh, ninaokoka kwa ajili yake. Ninakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili ya dhambi zake, najitakasa. Empty. Sema empty. Ishi ni kwamba ameelewa. Na maana wengine wanaenda mbali, wanaanza kuomba kwa ajili ya marehemu. Sasa hebu muombee, Mungu geuza uso wako hasira. Unajua kutojua msamaha wa Mungu unaweza kusababisha ukafikiri Mungu ana hasira ndio maana watu wanakufa kwenye dhambi. Hawafi kwa sababu Mungu ana hasira, wanakufa kwa sababu wamekataa uzima wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muona alivyoiweka eh? So tumesettle alichokuwa anamaanisha. Kwenye Yohana hiyo ya 15, 15 tunamaliza leo juu ya parable, very important.
Yohana 15, labda tunaweza tukaingia mwanzo kidogo. Yohana 15 mstari wa 26. Oh, ha. Mstari wa 26, 15 26 anasemaje? Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Umeona hiyo? Amezungumza habari za Roho, si ndio? Atamshuhudia, sawa? Huyo msaidizi, mnakumbuka msaidizi maana yake nini? Oh yeah. Sasa nanyi pia mwanishuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nanyi. Okay. Yesu alikuwa anamaanisha nini hapa? Tururu tu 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 tu. Alikuwa anamaanisha nini? Alo, Bwana asifiwe. Okay. Okay. Angalia, tumesoma 16 20 na 15 eh? Twende 16 mbele. 16 mstari wa 13. Tuanze 12, si ndio? Tuanze 12. Tusome 12 na 13. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Naomba niulize, kumbe kuna vitu hakuvisema kwa sababu hawawezi kustahimili, si ndio? Kwa kuna kitu kinachowafanya wastahimili. Kama hawezi kustahimili sasa, wanastahimili baadaye. Umeona? Anasema hamwezi kustahimili hivi sasa, lakini yeye atakapokuja huyu Roho wa kweli ataongoza watie katika kweli yote. Okay, Yesu alisema kweli nusu? Hapana. Alikuwa anamaanisha yatakuwa wazi yote niliyoyasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kweli yote maana yake ni ufunuo unaoeleweka. Anasema wala kwa maana yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kitu gani? Matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo, ambapo ndo tunapokea Roho, si ndio? Halo? Tunasema tunajuaje kwamba Roho anapatikana kwenye ufufuo? Anasema ngoja tuangalie, Yohana ameandika vizuri sana. Na natafuta mstari unaosema Roho alikuwa hajaja bado. I'm searching of it. Tu. Ni mstari wa ngapi kwenye Yohana? Yuko Yohana.
7:39.
Ah, mko vizuri. Eti na mimi ndo naipata, wewe ndo unapata. Tutashindana. Okay, sasa nasema hivi. Na neno hilo alilosema kwa habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sawa? Kwa hiyo kutukuzwa ni kufufuka, si ndio? Yeah. Kwa ufufuo ndio kuja kwa Roho, si ndio? Bila ufufuo there is no receiving the Spirit. Hakuna kupokea Roho. Sawa? Sawa. Kwa lugha rahisi anasema hivi, baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, kupokea Roho Kunawasaidia wale watu waone ya kwamba mambo ya rohoni ni halisi, kwa sababu hiyo roho atakuwa ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa namna ambapo wataanza kutazama maandiko ya Agano la Kale hayatakuwa kawaida tena. Hataelewa tena kwamba ni mambo yanayoshikika. Watajua haya mambo yanayoshikika yanazungumzia kitu kilichoshikika ambayo ni roho. Sawa. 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 Anyway, twende kwenye, ngoja ni twende tumalizie na hii ya nani kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6. First Corinthians chapter 6 2 6 verse 6. Tutasoma hii kwa haraka alafu tutaona baadhi ya vitu. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6. Nataka ile parable iseto kabisa kwa sababu Biblia imejaa parables. Imejaa mifano mingi. Kwa ni vizuri ikaseto kabisa kwenye akili zetu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Umeona hiyo kitu? Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Iko hekima, wakamilifu ni watu gani? Waamini, si ndio? Ila si hekima ya dunia hii. Umeona? Ila si hekima ya dunia hii, wala hiyo, wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobatilika. Bali tuanena hekima ya Mungu katika siri. Sema katika siri. Siri ni nini? Siri ni nini? Mysterion ni nini? Okay. Musa anasema anayaficha, ni Musa. Je, anazungumza ya kwamba wakati anaongea na waamini anaficha mambo? Anasema mambo ya siri? No, siri ni maandiko ya Agano la Kale, mambo yaliyofichwa. Yaliyofichwa maana yake hayako wazi kwa mtu anayesoma, si ndio eh? Ndio maana kwa waamini ni rahisi kujua siri. Kumbuka waamini ni watu waliofunzwa kutumia Agano la Kale. Shida ni kwamba ulipoamini hukufundishwa kutumia. Uliambiwa tuwe kwa maana Mathayo mpaka Ufunuo. Mpaka Yuda pale Ufunuo, usichanganye saa hizi. Unapewa the Gideon ambayo ina Agano Jipya na Zaburi. Na Zaburi unatumia kuwapigia maadui zako. Waibishwe, wewe kama makapi, malaika Bwana akiwafuatilia, wewe utelezi. Oh, hii. Anasema bali tuenena hekima ile, angalia siri, katika siri ile hekima iliyofichwa. Point. Haya ni mambo gani Paulo anazungumza? Mnakumbuka maana ya vitabu vya nyaraka ni uchambuzi wa nini? Wa Agano la Kale kwenye lugha iliyo wazi. Mnakumbuka eh? Kwa hiyo Musa alikuwa haya mambo hajatoa kwenye kichwa. Sio halmashauri ya kichwa cha nani Paulo. Paulo hakutoa kichwani haya mambo. Paulo alikuwa anachambua Agano la Kale, sawa? Anahitaji Agano la Kale, siri, hekima iliyofichwa. Si kama naeleweka eh? Yes, sehemu ya 10 na namna ya kuheshimu maandiko matakatifu, ni vizuri sana mtu afuatilie hiyo series. Very important. Sababu nafikiri kwenye sehemu ya 10 na ngapi nimeweza kuchambua nyaraka 17, 18, 19. Nimeanza kuchambua kuanzia nenda soma yote, lakini hakikisha hujaacha kusoma kuanzia sura ya ngapi? Kuanzia sehemu ya ngapi? Ya 17. Sasa kwenye sehemu ya 17 nimeeleza nini kimeandikwa kwenye Injili, nini kimeandikwa kwenye Matendo ya Mitume, nini kimeandikwa kwenye nyaraka. Wametoa wapi maneno aliyoandika? Sio kwamba Musa alikuwa anasema Musa ana mafunuo huyo. Maana shida ya watu, maana ya mafunuo maana yake nini? Kitu ambacho nakiwaza kinakuja kichwani mwako. Mafunuo ni tafsiri unapata kwenye maandiko mule mule, alafu nasema yeah, I got it. Sio ya kwako. Hata mimi nikikaa hapa, wewe umekaa nyumbani kwako ukasoma, ukasema yeah, I got it. Na mimi nikikaa hapa nasema yeah, I got it. Tunapata kitu kimoja. Tukipata tofauti, sio mafunuo, ni mafuniko. Bwana asifiwe. Kwa sababu maana ya mafunuo kwa watu wengi wanasema hii nina mafunuo yangu. Unajua? Ho. Pale nyoka, mimi nafikiri yule nyoka pale atakuwa nyoka wa kijani. Unajua nyoka wa kijani ndio wanaweza kidogo wakaanza kutaka, unaona kama wanataka kuongea hivi. Bangi inabangua. Sasa tuendelee hapa, anasema bali tunanena hekima ya Mungu katika ile siri, katika siri ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele. Okay, hii milele ni ipi?
Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo ya.
Bwana asifiwe. Hatuwezi kujua mambo mengine yaliyosemwa nyuma ya mwanzo. Kwa umilele wetu tunaanza mwanzo. Kiingereza nasemaje? Tangu milele. Kiingereza nasemaje?
Present age.
Eh?
Present age.
Hiyo Biblia gani? Wasoma wapi?
Hiyo mstari.
Aliyeazimu tangu milele imeandikwaje?
Before the world.
Before time began. When did the time began? Well? Yeah, before time began. Okay. Yes, you're right. Before time. When did time began? Genesis ngapi? Genesis ngapi? 1. Mstari wa ngapi? Wa kwanza hakuna time. Wa kwanza, in the beginning God created heaven and earth. No time. Eh? There's no time. Tunaona pale siku ya kwanza inatajwa huko mbeleni. Alafu unahesabuje muda? Unahesabu muda kwa kuwepo na jua na mwezi, ikawa siku, ikawa jioni, siku ya kwanza. Unasema muda ndio umeanza kuhesabiwa pale. Kwa promise ya Mungu kabla time began, maana yake nini? Genesis 1:1 ambayo tunajua inasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo ni ahadi. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mungu aliisema kabla muda hujaanza. Bado hujashambuliwa mwanzo moja. Kwa Mungu aliweka ahadi kabla ya mwanzo, muda hujaanza. Mbona umeniangalia wewe? Bwana na milango. Aliazimu tangu milele. Kumbuka, agano la kale nini? Ahadi. Ni azimio la Mungu, ni mpango wa Mungu uliokuja kutimizwa ndani ya nani? Kristo. Mnakumbuka maana ya mbingu na nchi? Watoto wangu wapendwa, mbingu na nchi maana yake nini? Kuumba mbingu na nchi pamoja maana yake nini? Ina maana nyingi. Maana ya kwanza ni nini? Incarnation. Mungu kuwa katika mwili. Heaven coming together in earth. Emmanuel, si ndio? Si ndio? Maana ya pili ni nini? Zao la huyo Mungu aliyeko duniani ambaye nini? Mwamini, si ndio? Mwamini ni nani? Ni nani? Heaven on earth. Mbingu duniani. Sio dunia mbinguni. Ni mbingu duni, kwa sababu mbingu ndio imekuja kukaa ndani ya nani? Ya mwamini, si ndio? Mungu kukaa ndani ya mtu, si ndio? Inaanza Mungu kukaa ndani ya mtu wa kwanza, Yesu, si ndio? Mungu kukaa ndani ya mtu, matokeo ya kufa kwa huyo wa kwanza akazaliwa Mungu, Mungu kukaa ndani ya mtu mwingine nani? Mwamini. Alivyo ndivyo alivyo Yesu, si ndio? Mzaliwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza, si ndio? Si ndio? Wa ndugu wengi, si ndio? Umeelewa inafanya kazi? Kwa hiyo wa pili ni nani? Mbingu na nchi ni nani? Mwamini, sawa? Si inaeleweka? Maana nyingine ya mbingu na nchi? Au haya hatujafundisha bado. Bwana asifiwe. Umeelewa kwanza hiyo? Kwa mstari wa kwanza tunazungumza habari za ukombozi. Genesis 1 verse 1 ni habari za ukombozi. Tumesha study huko nyuma, si ndio? Ya kama ulikuwa hujawepo ni vizuri ukarudi ukasikiza sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yamechambuliwa mbingu na nchi aliyokuwa anataja Musa. Kumbuka Musa sio mwanahistoria wala sio mtu alikuwa anahubiri creation. Alitumia history na creation kufundisha habari za redemption, za ukombozi, si ndio? Alitumia historia na uumbaji kuzungumza habari za nini? Kumbuka Musa ni mhubiri wa Injili, sawa? Usahau Musa sio mwanasayansi. Musa ni mhubiri wa Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii tumeshaiseto, kwa hiyo I suggest kama unaweza ukarudi nyuma ukacheki. Tuko mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Bali tuinena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, sawa? Utukufu wetu maana yake kwa ajili yetu, sawa? Ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana na utukufu. Bwana wa utukufu. Kwa hawakuelewa, ndio wao wakamua Yesu. Hawakuelewa, didn't understand it. Si ndio? Yeah. Anasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa. Imeandikwa nini sasa?
Hapo pia amekoti sehemu, sawa? Kwa alikuwa anazungumza agano la kale. Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hii sio magari wala nyumba, ni ahadi ya ukombozi katika Yesu Kristo. Anasema unajua mambo ambayo jicho halikuona. Oh, ninajua Mungu ameniandalia mume mzuri sana. Jicho halijaona mambo uliyoniwekea mbele yangu. Oh, haleluya. Tulikuwa tunapiga hii dua. Sasa hapo ni agano la kale, ilikuwa ni utabiri wa Kristo, sawa? Yeah, ni mambo ambayo yamefichwa. Ndio maana Yesu alisemaje? Yamefichwa machoni pa wenye hekima, yakafunuliwa watoto wadogo. Mnakumbuka eh? Watoto wadogo maana yake nini? Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, si ndio? Oh yeah. Wale watu ambao they humbled themselves to learn. Na hawakutumia hekima za kibinadamu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Umeona Roho? Umeona Roho? Umeona Roho? Umeona Roho? Kwa ufunuo haupo bila Roho, si ndio? Aha. Mmekumbuka sasa kwa nini hawakuwa nayo agano la kale? Sawa. Kwa walikuwa ni watu wa mwilini, si ndio? Kwa watu wa mwilini unaongea nao mambo ya rohoni, wataelewa? Unaongea kwa lugha gani? Lugha za kimwili, kuongea mambo ya kiroho. Nakumbuka vizuri eh? Kwa mbingu na nchi ni lugha za kimwili, si ndio? Lakini unaongea mambo ya nini? Iwe nuru, hiyo ni lugha ya nini? Ya kimwili. Lakini unaongea mambo ya nini? Okay. Hivi kwa mfano nasema hivi, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Naomba nikuulize, tangu lini umemulika? Kwa hiyo ni nini? Ni lugha ya picha, ni lugha ya kibinadamu, mambo ya dunia yakizungumza mambo ya roho. Sawa? Mmeelewa eh? Mbona hiyo mnaelewaga? Wanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini najua hamjawahi kuwaka popote. Kwa literally kutoa, kwa radiate mwanga. Imeeleweka eh? Lakini wangapi wanakubali wao ni nuru ya ulimwengu? Lakini hamkubali kwamba mnawakaga. Kwa mnaelewa hii haina maana ya nuru kweli, si ndio? Sasa hapo ndio shule inapokuja. Kwa watu ni kwamba wanaamuaga kuelewa baadhi ya maeneo. Hii ni nuru, unajua nini nuru ya ulimwengu? Hallelujah. Mimi nyinyi ni chumvi ya dunia. Tukikwea kwenye chakula kitalika. Hallelujah. Mmeelewa eh? Kwa hauchukui ninyi ni nuru, unasema kuna giza mahali gani nikawake? Hiyo tunaelewaga sasa. Kwa nini hiyo nakubali, lakini nuru ya Genesis unataka iwe nuru halisi. Yaani nuru physical. Nakumbuka Yesu hajawahi kupingana na nani? Na maandiko ya Musa. Alikuwa anayakoti kama kawa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo alipokuwa anasema ninyi ni nuru, na aliposema mimi na nuru, alikuwa anatumia lugha ya Musa kusema mambo ya rohoni, sawa? Sawa? Akasema unajua Bwana, sasa hivi unajua sisi sote ni nuru hapa. Tunaweza tukazima taa hapa na pasipotee giza. Zima tuone. Zima tuone kama nyewe nocturnal au sio. Lakini ametufunulia sisi kwa nani? Kwa Roho. Roho alitolewa wakati gani? Kwa ufufuo wa nini? Okay. Kwa there is no spirit without resurrection. Hakuna roho bila ufufuo. Maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Okay. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho ya nani? Good news, hiyo roho haiko hewani, si ndio? Yuko ndani ya nani? Lakini sisi hatukipokea roho ya dunia. You see that? Bali roho yatokayo kwa Mungu, maksudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Haya tuliokirimiwa na Mungu yako wapi? Maandiko yameweka wazi. Maandiko gani anazungumza huyu mtu akiwa hapa? Kumbuka Wakorintho haikuwepo, si ndio? Yalikuwepo vitabu gani wakati anaandika Wakorintho? Mwanzo mpaka Good. Umeelewa sasa? Anasema nayo twanena. Angalia nayo twayanena. Angalia anavyosema. Hey. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Umeona anavyotofautisha eh? Si kwa maneno yanayonenwa kwa hekima ya kibinadamu. Maana yake sio vitu vya kawaida hivi. Sio vitu ambavyo unaweza ukatumia lugha za darasani kuzielewa.
Sio chemistry. Eh? Angalia anavyoelezea. Bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Niliwaambia maneno ya rohoni na mambo ya rohoni. Hapa alikuwa maanishi lugha isiyoeleweka. Anamaanisha kuna vitu ukisema mtu wa mwilini hawezi kuelewa na umeongea Kiswahili. Si kama umeelewa? Inakuwa ni cha kiroho kwa sababu ina identify, ina define ulivyo, lakini namna unavyoisema mtu anasema you are too much. Huwezi kusema vitu kama hivi. Si kama unaelewa? Eh? Kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi. Wewe! Wewe ni nani? Hamna aliyekamilika. You just said something. Nimesamehewa dhambi milele. Sina hukumu ya adhabu ya aina yoyote. Napendwa na Mungu. Wasema mimi ni mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Unauliza, jiangalie wewe. Kiburi ni mbaya. Unajiinua. Hivi kusema mwanaume akisema mimi mwanaume amejiinua. Kwa hiyo kujishusha ni kujiita mwanamke, si ndio? Anasema hapana. Mbona watu nyewe kama mnakufuru? Umeelewa? Lakini unaona kama unasema kama kufuru kwao. Lakini naongea Kiswahili au Kiingereza. Anasema haiwezekani. Yaani kama sitasahau, labda nitaendelea kukumbuka mpaka baadaye miaka 20 ijayo. Watu ambao walienda kwenye uinjilisti wakamwambia mtu habari za Yesu na kwamba kwa sababu ya kila alichokifanya Yesu wanapokea msamaha bure wa dhambi zao kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu. Mtu akasemaje? Wewe hamjui Mungu wewe. Anakupaja msamaha kizembe hivyo. Anakutegea tu usifike sehemu akulipue. Huyo mtu unaweza ukaelewa ulicho communicate na alichokishika. Ndio maana kuna lugha tukisema watu hawasikii tunachokisema, wanasikia wanachotaka kusikia. Unasema tumepokea msamaha wa dhambi milele, mtu anakuambia kwa hiyo tutende dhambi. Unaangalia kwenye statement yangu nimetaja dhambi wapi? Yaani inabidi urudi kibinadamu umfundishe sasa. Sema unashusha, sema unashusha. Unaanza kwenda kwenye parables. Unamwambia hivi, ndugu yangu, ukipewa comprehensive insurance, ukapewa hii gari yako ina comprehensive insurance, unaenda kugongesha miti eh? Yaani kama kilicho kwenye moyo wako sasa hivi nitachofanya, natafuta bonge la mti naivaa, ina comprehensive. Ndio hapo hapo, hiyo ni injili. No, unaishusha kwenye parable. Unaelewa ninachomaanisha? Yeah. So kazi kweli kweli. Wow, and I like the truth. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mifano tutatumia mingi. Nakumbuka wataanza kufundisha haki nipata tabu kweli. Nilikuwa nachukua mpaka michoro. Utafikiri nilikuwa nafundisha economics 3. Nani? Niko na watu wa BAF na BCom. Somo la macroeconomics. I will never forget hizo michoro. Lakini watu wengi walielewa pale. Unajua watu wengi walielewa sana hiyo mifano. Sasa ukianza kusema in real terms, wanaweza wakarudi nyuma. Bwana asifiwe. Hivi unajua kwa nini? Unajua jambo muhimu kwanza kabisa kabla hata yani kwa nani kwenye kufundisha maandiko ni nini? Yaani mbali na kwamba mtu anatakiwa kuelewa, lakini anatakiwa kuamini. Kuamini maana yake you are talking things ambazo macho hayajayaona, hayajayasikia, hayaelewi. Yesu mwenyewe hajawahi kukutana naye.
Unamweleza roho yake. Roho yake hajawahi kuiona. Anatembea siku zote anakula, unamwambia roho yako imekufa. Anakuambia man, nagonga ugali kila siku, nimepima jana hospitalini, nimeambiwa damu yangu safi.
Utaniambiaje nimekufa?
Unaniambiaje mimi nimekufa? Dead, walking dead. Kwamba huna uzima ndani yako. How? Ndio maana tunapohubiri hatutrust maneno yetu. Sababu maneno yetu hayatoshi kuconvince pia. Ndio maana injili ni uweza wa Mungu, sio uwezo wa mwanadamu. Uwezo wa Mungu ambao ndani yake ina convince. Kazi yako ni kusema, conviction ya Roho Mtakatifu. Lakini ndio maana wengine wanaona huu ni upuuzi. Wanaona ni upuuzi. Haiwezekani, mambo gani unayasema? Lakini huo upuuzi ndio umetuokoa sisi. Huo upuuzi ndio umetupa uhakika wa UZIMA WA MILELE ndani yetu. Huo upuuzi ambao wengine wanaona ni nini? Ni upuuzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaendelea kusema, tumefika ngapi? Lakini Mungu ametufundisha sisi, ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hii ni lugha ya Agano la Kale, si ndio eh? Okay. Kumbuka kwenye neno mafumbo ya Mungu haina maana Mungu ameyafumba. Lakini kwenye haya mafumbo kuna injili ya Mungu. Sawa? Ndio maana neno mafumbo ya Mungu, sio Mungu anayefumba. Bwana asifiwe. God has no reason to hide things. Kumbuka Musa alionyeshwa, alafu Musa akaifumba. Akasema kwa lugha ya kwao. Inaonekana mafumbo kwa sababu ya nature ya mioyo yao. Carnal mind. Wasioamini, wasio na roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha. Maana ni nani kati ya binadamu ajuaye mambo ya roho? Ehe. Okay. Ni vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Anajibu vizuri anasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia bali roho atokayo kwa Mungu kusudi tupate kuyajua yote tulikuwa tukiona na Mungu. Tusome hiyo. Maana tuyanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Nakumbuka hiyo maana yake. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei. Umeona sasa ilivyoanzia hapa. Tabia ya asili Kiswahili imeweka vibaya. Lakini Kiingereza natumia nini? Mtu mwenye tabia ya asili imetumia neno moja. What is English saying?
The natural.
Natural. Another version? Natural. Okay. Wewe sio natural man. Huu naturality sio kuwa mwanadamu per se. Azungumza hali ya ufahamu.
Unbelievable.
Unbelieving hiyo ni lugha nyingine. Lakini nyingine inamaanisha carnality, a carnal man. Mtu mwenye asili ya mwili. Kwa lugha rahisi, mtu asiye na roho wa Mungu ndio anaitwa mtu wa asili. Halo. Kwa hapa maana ya mtu wa asili ni mtu asiye na roho wa Mungu. Asili yake ni ya kibinadamu kwa sababu hana roho. Bwana asifiwe. Sasa mwanadamu mwenye tabia asili hayapokei mambo ya roho, maana kwake huyo ni upuuzi. Unakumbuka eh? Ni nini? Ni upuuzi. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua mangapi? Yote. Wala yeye hatambuliwi na nani? Mnakumbuka mfano wa Yesu aliposema juu ya upepo? Upepo unapovuma mnaisikia? Sawa. Sawa. Alafu akasema ndivyo ndipo alivyo mtu aliyezaliwa katika roho. Kumbuka eh? Aliyezaliwa kwa roho. Sawa. Kwa hapa aliyezaliwa kwa roho, kwa watu wengine, mtu wa natural, mtu huyu aliyezaliwa kwa roho hawezi kuelezewa na mtu wa natural akamuelewa exactly, anapotea. Ndio maana akikusikiliza kwenye maombi yako anasema, "Oh Baba, asante kwa kunitakasa. Mimi nimesafishwa milele." Sasa jana ulinuna nini? Sasa una hakika? Haleluya.
Bwana asifiwe. Okay, maana nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tuna nia ya Kristo. Hiyo nia ya Kristo Paulo ameipata wapi? Kwa tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu, Agano la Kale. Sawa? Sawa. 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 Kwa tafsiri sahihi ndio inayokupa nia ya Kristo. Bwana asifiwe. Halo? Umeelewa sasa eh? Yeah. Kwa hiyo ndio chanzo cha mifano. Chanzo cha parables. Chanzo cha Musa kuandika vile. Nimewaambia hivi, watu ambao Musa aliwaandikia walikuwa wapi? Jangwani. Unawajua watu wanaitwaje? Watu wenye shingo ngumu. Haina maana ukiwashika shingo namna hii hawageuki. Shingo ngumu pia na yenyewe ni lugha ya picha. Shingo ngumu maana yake wagumu kuwa convinced, non persuaded. Unajua neno la Kigiriki la shingo ngumu ni nini? Moyo au wenye moyo mgumu. Wenye moyo mgumu. Anatumia neno sclerocardia. Sclero pale maana yake ni unpersuaded. Yaani isiyoshawishika. Isiyoshawishika. Hiyo ni sana kusema moyo wa kutokuamini. Kwenye Waebrania nafikiri ameandika. Eti nafikiri ni kweli ameandika kwenye Waebrania. Waebrania ngapi hiyo jamani? Watu wenye shingo, moyo mgumu. Waebrania ngapi? Ni 4. Tafuteni moyo mgumu basi kwenye Waebrania 3 au 4. Oh yeah, asema angalia 3 mstari wa 7 anasema kwa hiyo kama anavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo. Umeona eh? Kama wakati wa kukasirika, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hawa anazungumza siku ambao Wayahudi walimuonyesha Musa kutokuamini kwao, sawa? Hapa baba zetu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Unaona? Kwa miaka 40 watu hao walikuwa ni watu wenye shingo ngumu. Watu hao walikuwa ni watu wenye mioyo migumu. Miaka mingapi? 40. Unajua Musa alikuwa na audience ya watu wangapi hapa wanaoamini? Kwa habari ya watu wazima, watu wangapi walikuwa na imani? Sifanye utani. Wawili. Naona kama haijakaa vizuri eh? Yoshua na nani? Yeah. Walikuwa waamini ahadi ya Mungu ya ukombozi kabisa. Na unajua walipoenda kucheki ule mji, habari walioileta ilikuwa right. Sio false. Wale wapelelezi 12 walipoleta habari, nafikiri ni Hesabu 13, eh? Yeah, Hesabu 13. Walipoleta habari tena wamekuja na vishada, sema vishada, vishada vya zabibu, zito kweli. The issue was sio kwamba walikuwa hakuna wana wa Anaki, watu mapande ya watu. Hiyo ni ripoti. Lakini Mungu alishasema wanaingia. Sawa? Mungu wakati anasema mnaingia, alijua ya kwamba hawa watu hapo, si ndio? Kwa hiyo kwamba kuna upinzani haiondoi uwezo wa Mungu kufanikisha. Kwa mbali na upinzani, wanatakiwa waendelee kutazama uwezo wa Mungu kufanikisha alichosema, si ndio? Kwa hiyo ni nini? Kulitukana neno la Mungu. Hiyo ni doubt, hiyo ni unbelief, kutokuamini. Kwa hiyo walipofanya research, yani waweza wakawaza, mimi ningekuwa kwa Musa nisingewatuma kabisa. Anyway, Musa aliwatuma aambie wapeleke watu wakapeleleze. Sasa angalia wale wawili Yoshua na Caleb hawakupinga ripoti. Ripoti ikae vizuri. Sawa eh? Ni kweli. Lakini mbali na kwamba hii ripoti kuna neno la Mungu. Mungu amesema.
Sawa. Na watoa Misri na wapeleka nchi ya ahadi niliyomwahidi baba yenu, baba zenu Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo, ya kwamba nitawapa urithi uzao wao. Sawa? Kwa neno lipo. Na unajua hilo neno ni ukombozi wetu, sawa? Lakini kwa lugha aliyopewa na Musa, sawa? Yeah. Kumbuka Musa ndiye aliandika habari za Ibrahim. Ibrahim hakuandika chochote. Unajua Musa ndo ameenda shule kwa Farao, sawa? Ndio maana ni mwandishi mzuri, sawa? Yeah. Bwana mnacheka sasa. Kati mimi nazungumzia habari za Musa. Kwa hiyo kilichotokea, kwa hiyo ile ahadi iliyotamkwa, anayeamini ameiamini, iko full, natosha. Anakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, hata kama mazingira yanaonyesha tofauti. You know, imani yetu ni kuconfess alichokisema Mungu, sio tunachokiona. Ile ahadi iliyotimizwa katika Kristo ndo confession yetu, ndo faith yetu. Sio mazingira is not a big deal. Ndio maana confession zako katikati ya watu inatakiwa sawa sawa na imani. Hatukatai kwamba ugonjwa upo. Hiyo ni reality. Hiyo ni reality. Bwana asifiwe. Lakini naweza kusema I will not be sick. Sijui kama unaelewa eh? Sijui kama unaelewa eh? Kwa huo ni uhalisia wa ukombozi mwanadamu. Ni sawa na mtu ambaye anasema unajua wokovu ni mgumu sana. Huyo ni mtu kama wale 10. Na mtu akishasema wokovu ni mgumu, ujue hana wokovu. Sababu ugumu wa wokovu uko anayefanya ambaye ni Yesu. Wokovu unapokelewa. Ukiona ni mgumu umepewa kitu kingine. Na anasema onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Ukionja alafu sio mwema, sio Bwana. Si kama unaelewa eh? Mtu akishasema wokovu ni mgumu, hakupewa injili ya kweli. Alipewa mambo ya kufanya. Hakupewa mambo yaliyofanywa na Yesu. Hakuambiwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Aliambiwa inabidi ufe kwa ajili ya dhambi zako. Ndio maana akasema ni mgumu. Ukisema mambo haya ni mazito kuyapokea. Alafu anaanza kusema taacha hiyo, tutasema siku nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walikuwa miaka 40, 40 years. Kwa waliingia watu wawili katika watu waliotoka Misri. Okay, kwa hiyo walizaanaje Yoshua na Caleb? Wengine walikuwa ni watoto. Si mnakumbuka eh? Tushasomaga vizuri kwenye hiyo nani. Akasema watu hao wenye miaka mingapi walitajwa pale? Akasema hawa hawataingia rahani. Okay, niulize ni kwamba Mungu amekataa kuwapa raha au amekataa kuchukua raha? Kwa sababu nimesema nitakuingiza kwenye raha, ukasema sitaki raha, maana yake nini? Hupati raha. Mimi ndo nimekunyima. Umenifanya nini? Umeniblock nisikusaidie. Bwana asifiwe. Nimekuambia mtazame nyoka, ukimwona nyoka utakufa. Sema wewe lewi, huyu nyoka unayemtazama kafa. Wewe huoni ni halisi, unaenda unashika. Musa, acha utani bwana. Huyu bronze snake is dead. Lakini huoni washikaji wanatungata ni live. Hiyo ni kulidharau neno. Kakwambia angalia hii wewe. Unasema I know how to fight. Unarusha mguu, unadanja. Ukidanja Bwana akaniua. Ndio maana agano la kale Mungu amesingiziwa sehemu nyingi. Lakini kabla mtu hajafa, angalia kama kuna kitu kinachoitwa nini? Kutokuamini, moyo mgumu, kukataa. Kitu ambacho ameambiwa don't do that. Let God alone do it. Alafu anasema ngoja na mimi test zari. Akikupata atakayokupata. Ambayo hatapata ninyi kwa sababu hamta, you are not rebellious anyway. Nyinyi si wana wa kuasi. Unaona? Kwa hiyo unaona yanawapata. You conclude God killed them. Kwa nini Yoshua hajafa? Kwa nini Caleb hajafa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kama Mungu ndo alikuwa anaua Yoshua na Caleb, na yeye si Mwisraeli, lakini what kept them alive? Trusted the word of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunaamini kile ambacho Mungu anakisema kwenye maandiko na iko wazi kwetu. Na sasa hivi ni saa 2:30 jumlisha dakika 7. Mwanzo hatupiti leo, si ndio maana yake? Naweza kaenda nyumbani. Kwa leo tumeona parable inayofanya kazi kabisa, iko wazi. Kwa ni hali ya mioyo. Hali ya mioyo. Sema hali ya mioyo. Yeah. Kwa hiyo usifikiri kitabu cha Mwanzo kimeandikwa kwa watu walikuwa kwa mwanzo. Adamu hajawahi kusoma kitabu cha Mwanzo. Sawa. Ibrahimu baba wa imani hajawahi kusoma kitabu cha Mwanzo. Sawa. Musa nani? Isaka hajawahi kusoma. Yakobo hajawahi kusoma. Eh? Enoko hajawahi kusoma. Habili hajawahi kusoma. Hivi kitabu kinachohusu historia ya maisha yako umekisoma? Wakati umeshakufa. Siku ya mazishi wanasoma, wanasema yeah. Yeah. Yeah, kufa kwa ajali hapa. You don't read like that. Kwa sema baba zetu. Kwa kwenye Mwanzo iliandikwa jangwani, sawa? Yeah, Mwanzo iliandikwa jangwani. Mwanzo ile. Musa alipataje mnakumbuka? Yeah, alikusanya story, akachukua zile story ambayo Wayahudi wanahadithiana. Actually kwenye kipindi chetu hadithi hazipo kama zamani. Ila zamani namna ya kusafirisha kitu kutoka kwenye generation nyingine moja kwenda nyingine ni kwa njia ya hadithi na masimulizi. Sawa eh? Sawa eh? Kwa kilichofanya Musa ajue mambo yaliyotokea huko mwanzo, huko kwenye kwa kina Abili. Musa hajawahi kumuona Abili, si ndio? Lakini atakuwa alisikia habari za Abili. Kwa kulikuwa na namna ambao walikuwa wana transfer. Sasa washikaji wengine wanasema hivi, Musa alipokuwa anakaa siku 40 mlimani, Mungu alikuwa anamwambia andika. Do. Kitu pekee ambacho tunajua Musa alishuka nayo ni amri. Na hizo amri zenyewe alizoziandika ilikuwa yenyewe sio alichoambiwa. Nimevuruga tena. Ilikuwa sicho alichoambiwa. Musa aliandika kuelezea kitu. Unajua Musa alikuwa na present. Nyoka wa shaba tunakubali sio nyoka. Nyoka wa shaba si Kristo, si ndio? Kwa nini nataka kusema zile mbao ni ndicho alichoambiwa? Hema ya kukutania ni nini? Sio yenyewe, si ndio? Kuna kitu aliambiwa akajenga hema, si ndio? Eh? Kwa hema sio alichoambiwa. Anaambia mfano wa kile ulicho. Sio kama umeelewa. Kwa nini? Hivi kwa sababu mfano gani jamani hapa? Kwa nini tufikiri ndizo alizokuwa amepewa? Kwa nini aandike juu ya mawe? Alikuwa anaonyesha ninyi ni watu wenye mioyo migumu. Ndio maana kwenye utabiri wa Agano Jipya anasema nitaondoa moyo wa jiwe. Kwa hiyo Musa anasema ninyi ni watu wenye mioyo migumu. Ndio maana jumla hizo amri ni moja tu, upendo. Basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndicho ambacho Musa alikuwa ana present. Ana present hali ya mioyo yao. Kumbuka Musa aliandika vitu vingapi? Viwili. Injili na sheria, au sheria ya roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya roho na ya uzima kwa sababu walioamini. Sheria ya dhambi na mauti kwa sababu ya kutokuamini. Sawa? Mbona ni ngumu tena hapo? Hiyo sheria ndo ngumu au jiwe? Ya, ndo maana kwenye Yeremia 31 anasema nitatoa moyo wa jiwe. Lakini walikuwa na moyo wa jiwe. Anasema sio kama agano langu lilo hapa mwanzo walipokuwa jangwani baba zao walipowatoa Misri wakalivunja. Wao walivunja nini? Agano. Lile agano lilikuwa linahusu nini? Lilikuwa na mambo ya kufanya ndani yao. Fanya hivi iwe hivi, fanya hivi iwe hivi, usifanye hivi isiwe hivi. Lakini kwenye agano hilo anatoa moyo wa jiwe, Alafu anawapa moyo wa nyama. Huyo moyo wa nyama ndio roho. Alafu anasema ili nipate kuwaendesha katika sheria zangu. Maana yake sheria hazikai tena nje, zinakuwa ndani ya mioyo yao, kwa namna ya kwamba hawahitaji written codes waseme usizini. Hata usipoambia usizini hawatazini. Na haikuanza kuja kutoka swala watu kutofanya mambo machafu kwa sababu ya Mungu. No. Yusufu hakuwa na sheria yoyote. Yusufu alikuwa na sheria gani? Amri ya 6. Unajua Yusufu kaandikwa na Musa. Si unajua eh? Musa ndo kaandika habari za nini? Yusufu. Kwa hiyo Yusufu hakuwahi kuambiwa usiue, usizini, usizini. Lakini akasema nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii? Hiyo ni nini? Perceived in his heart. Sema no, I cannot do that. Okay. Hiyo dhambi ilikuwa Mungu angekasirika au ilikuwa dhidi ya Herode, dhidi ya nani? Potifa. Actually ni Potifa, si ndio? Eh? Okay. Lakini kumtenda vibaya Potifa, je, ni kuuelewa upendo wa Mungu au kutoelewa upendo wa Mungu? Kwa mtu mwenye upendo wa Mungu tutamwonaje? Anapowatendea wengine. Kwa namna ya kumpenda Mungu ni kupenda wengine kwa kupokea pendo la Mungu. Basi. Kwa hiyo masuala huhitaji hizo sheria 10, 40, unatakiwa kupokea upendo wa Mungu ili useme tunapenda kwa sababu tumependwa kwanza. Umeona? Pendo linamiminwa ndani yako ili uweze kumimina. Kwa hiyo linamiminwa kwanza ndani yako. Kwa kama unatafuta upendo kwa watu, geuza gia. Actually Mungu amekupenda. Tena Mungu amekupenda kwa vitendo. Yohana anasema wapenzi msipende, watoto wadogo msipende kwa neno, bali kwa na nini? Na kweli, tendo na kweli. Maana yake nini? Kama Yohana anasema msipende kwa neno, ina maana Mungu hakupenda kwa neno. Kwa hiyo Mungu hahitaji kusema I love you. Kwa sababu he loved you by doing I love you. Kwa Mungu amefanya I love you, si ndio? Kwa hiyo jamani, punguzeni kusema. Hebu anzeni kufanya jamani. Yeah, nazungumzia pendo la Mungu jamani. Tukahubiri Injili ndio kufanya upendo wa Mungu, sawa eh? Ndio maana chini yake akatumia mfano, huyo Yohana atumia anasema hivi, mnaandika nyimbo? Yohana anatumiaje jamani? Watu si akasema shemeji ametumia mistari yake. Yohana alikuwa anachambua kitabu gani pia? Agano la Kale, si ndio? Yeah, ni waraka wa kwanza Yohana 3:16. Anasema kadhalika hii tumefahamu. Alafu ngoja niwachekeshe kitu. Unajua mstari wa 13, rudi 13 juu. Unajua Yohana alikuwa anachambua Agano la Kale, tena kitabu cha Mwanzo. Tunajuaje? Angalia anavyoanza. Ndugu zangu msitaajabu ulimwengu ukiwachukia. Ndugu zangu msitaajabu ulimwengu ukiwachukia. Anasema sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Huyu ni nani anazungumziwa? Kaini na Abili. Sio wale walikuwa ndugu jamani. Anyway, twende taratibu. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Unacheka nini sasa? Nanyi mnajua ya kwamba kila muuaji hana UZIMA WA MILELE ukikaa ndani yake. Huyu ni nani? Ni Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 10. Ni kwanza mstari wa 13, niko 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wake kwa ajili ya hao ndugu. Hapa anapeka anasema hivi, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, hii riziki ya dunia maana yake kaanza kutumia physical object, sawa? Sawa? Si mnakumbuka eh? Yeah. Kaanza kutumia vitu vinavyoshikika. Akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake. Je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo ambayo ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua anachozungumza, soma mstari wa chini yake. Anasema Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Huu ni upendo wa nini? Angalia anachosema hivi, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Kwa sababu kama mioyo yetu ikituhukumu, tunajua ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Kwa lugha rahisi nini? Tunachukua kuamini kile alichokisema Mungu, sio hali ya mioyo yetu. Kwa nini? Kama Mungu amesema tumepita mautini kuingia uzimani, hatutapita hukumuni. Nakumbuka ile nikiitwa hukumuni, rohoni na amani. Kwa hiyo unaimbaje hapo? Sitaitwa hukumuni, rohoni na amani. Hasa tutaituliza mbele yake. Tunaituliza kwa sababu tunasema no, God said umetoka mautini umeingia uzimani. You are saying my heart, oh my good heart. Unaniambia ya kwamba mimi nitahukumiwa. You are preaching to yourself. Ndio maana anasema hivi, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Okay. Namna ya kufanya mioyo yetu isituhukumu, tunafanya nini? Tunaituliza. Tunaitulizaje? Kwa kuamini ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Hiyo inatupa nini? Ujasiri mbele za Mungu. Kwa hukumu inaleta nini? Hofu. Yeah. Sawa. Hofu ni kwa sababu gani? Kutouona au kufunuliwa upendo wa nini? Wa Mungu. Kwa sababu pendo hutupilia mbali hofu. Kiingereza chake nasemaje? Perfect love casts out fear. Eh? Oh, angalia. Na lolote tu ambalo twalipokea kwa kuwa tunashika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndio amri yake. Angalia amri hapo inatajwa ya kwamba tuliamini jina lake, jina la mwanawe Yesu Kristo, na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Bwana asifiwe. Kwa amri hapa ya kupendana sisi kwa sisi, Yesu ametupa kwa namna gani? Kwa yeye kufa. Amri hapa hamaanishi nimesema fanya hivi, usifanye hivi. Anamaanisha demonstration, alipotupa mfano. Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili. Inasemaje? Kama nakumbuka. Fuateni watoto wadogo. Watoto wadogo wanasemaje? Hiyo mistari itakiwa ikae kichwani kabisa. Hujaona mtumishi wa Bwana?
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto
Yes, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kwa haianzi na upendo wako, inaanza kumfuata Mungu kama watoto wanaopendwa. Sawa? Mstari wa kwanza unasemaje?
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Angalia, kwa kinachoanza ni upendo wetu kwa watu au upendo kwa Mungu kwetu. Upendo wa Mungu kwetu. Tukiupokea upendo wa Mungu, what do we do? We love. Tunaenenda. Kwa mwenendo wetu ni matokeo ya ufahamu wa kile tulichopokea katika Kristo. Tumepokea upendo. Ndio maana ukifundisha vibaya habari za upendo wa Mungu, ukiweka conditions, watu wapokee fully. Kwa upendo wa Mungu ni unconditional love. Mtu anapokuwa na ufahamu juu ya huu upendo ambao ni unconditional, inamjengea kitu gani? Ujasiri mbele za Mungu, si ndio? Halo? Aha. Kwa hiyo mtu mwenye ujasiri mbele za Mungu anajua anapendwa, si ndio? Reaction yake kwa ndugu ni nini? Kupendwa, upendo, kupenda, si ndio? Okay, niulize, shida ya Kaini ilikuwa nini? Ufunua upendo wa Mungu hakuwa nao. Reaction yake kwa ndugu ni nini? Aliua. Sawa? Sawa. Kwa hiyo jinsi haina maana mambo yote mabaya tunapokea kwa Mungu, lakini kile unachoona unapokea kwa Mungu ndicho utakachowapa ndugu zako au watu wengine. Kwa mfano, watu ambao wanaishi kwenye hukumu, tabia yao ya kwanza ni kuhukumu wengine. Si kama unaelewa?
Kwa nini? You can only give what you have received. Lakini uwe una hakika hukumu wa kupewa na Mungu ni perception yake juu ya Mungu. Kila anapo perceive ndicho anachochukua kwenye moyo wake, alafu ndicho anachokigawa. Kwa hiyo kama ameelewa Warumi 5:5, tumaini alitayarishi, maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho tuliyepewa sisi. What does that mean? Una kitu cha kumimina. Kwa hiyo angalia anapocheza kwenye Yohana 3 hapa. Anaonyesha uhusiano wa upendo wa Mungu kukaa ndani yako na kudhihirisha kwa kutenda kwa wengine. Ndio maana anasema upendo wa Mungu wakaaje? Maana yake anasema hivi, unawezekana. Sio inasema, ngoja niseme hivi. Mtu akiwa na riziki ya dunia na wewe unayo, ukamchomolea, maana yake ukamnyima. Maana yake nini? Una revelation ya upendo wa Mungu. Unajua kwa nini? Hicho ni kitu cha kimwili, si ndio? Lakini ukigundua mambo ya rohoni yalivyo makubwa ulioachiliwa wewe, unajua response yako? What is food? Yaani, if I can give the gospel, what is food? Si kama unaelewa eh? Ndio maana mitume walielewa sana. Nilikuwa nasomaga, nilikuwa nazungumza siku moja msisitizo wa fungu la 10, alafu nikasoma Waefeso, Matendo ya Mitume 4. Unajua Matendo ya Mitume 4 pale mwishoni kuna Mlawi anaitwa Barnaba, si ndio? Aitwaye Yusuf, si ndio? Yule ni Mlawi, si ndio? Alipomwamini Kristo, huoni akisema mimi ni Mlawi mpaka nichukue sehemu ya 10. In fact, alienda kuuza shamba. Alafu akagawa lote. Sasa nenda akamwambia Barnaba, oh mtumishi wa Bwana, unatakiwa utoe fungu la 10 vyovyote, toa shamba lote hapo. Kwa nikarudisha 90 au? Bwana asifiwe. Kwa ufunuo upendo wa Mungu ndio inayoongoza mwenendo wa mwamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hatumuoni Habili akimua Kaini au akitafuta kumua Kaini. Lakini Habili anaitwa mtu mwenye imani, si ndio? Kwa imani Habili alitoa sadaka. Mnakumbuka eh? Waebrania 11. Kwa imani Habili. Kwa imani ni nini? Imani ndani yake kuna pendo. Kwa sababu imani ni kupokea upendo wa Mungu, ndio maana ya imani. Si ndio? Unapohubiriwa Injili, unaona upendo wa Mungu, alafu ndio unaamini, ndio unapokea. Ndio maana unakuwa makini na unachokihubiri. Ili mtu aamini, unamhubiria nini? Kwa mfano umemtishia jehanamu. Unajua maana yake nini? Hajapokea upendo wa Mungu, amepokea hofu ya jehanamu. Sawa? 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 Yeah. Bwana asifiwe. Na huu ndio uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo leo. Kweli kabisa huu ni uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Kama nyinyi mnaona vizuri. Tusimame. Jumapili tutaenda ndani zaidi.